Ninaamini kuwa mkutano wetu huu utatoka na maazimio ambayo yatakiweka chama chetu mstari wa mbele katika kuhakikisha kuwa Tanzania inakuwa na katiba mpya na kwamba kutakuwa na tume huru ya uchaguzi kabla ya mwaka 2025 ili uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ufanyike katika mazingira yenye uwanja sawa wa kisiasa. Ndugu wajumbe, kama nilivyoeleza wajumbe wa kamati kuu ya chama tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka 2021, sisi ACT Wazalendo tunatambua kwamba serikali ya awamu ya sita imerithi uchumi ulioanguka, mapato mzigo mkubwa wa deni la taifa. Ni dhahiri kuwa ipo kazi kubwa sana mbele yetu katika kurejesha uchumi wetu katika hali nzuri, lakini ni kazi ambayo haitafanyika vyema kama hatutatibu kwanza majeraha ya kisiasa ya miaka 5.5 iliyopita. Sisi viongozi wa ACT Wazalendo hatuoni kama kunaweza kuwepo kwa mafanikio katika juhudi za ufufuaji uchumi bila kwanza kujenga umoja wa kitaifa uliomomonyolewa kwa ubaguzi wa kisiasa uliofanyika katika kipindi cha miaka 5.5 iliyopita. Ndio maana mazungumzo ya wadau wa siasa ni jambo muhimu mno itakayotuwekea msingi wa kuwa na hatua za kuondoa mpasuko wa kitaifa na kuleta umoja, nyenzo muhimu sana katika ujenzi wa uchumi wa kitaifa. Ni vyema pia kuendelea kusisitiza kuwa mazungumzo yoyote ya viongozi wa vyama vya siasa nchini hayatakuwa na maana iwapo yatafanyika ilhali viongozi wameshikiliwa magerezani bila kuingilia uhuru wa mahakama. Ninawasihi wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya chama kuwa tutoke na azimio mahususi la kuzitaka mamlaka za mashtaka nchini kuiondoa mahakamani kesi ya kubumba inayomkabili mwenyekiti wa taifa wa Chadema ndugu Freeman Mbowe. Kama nilivyopata kusema hapo awali, hii ni kesi isiyokuwa na maana yoyote zaidi ya kuongeza chuki kwenye jamii yetu. Ndugu wajumbe, katika kipindi cha kuanzia mwezi Agosti mwaka 2021 mpaka Februari 2020, Wazalendo inaongoza taasisi ya vyama vyenye wabunge iitwayo Kituo cha Demokrasia Tanzania. Shabaha yetu katika kipindi cha miezi 6 ya uongozi wetu ni kuongeza mashirikiano miongoni mwa vyama wanachama wa TCD ili kuwezesha kuanza kwa majadiliano ya namna ya kuondoa changamoto za kisiasa hapa nchini. Katika kipindi hicho pia tumejibigine wa kisiasa wa wanachama wa TCD kuimarisha TCD kama jukwaa la majadiliano kwa kuiwezesha kirasilimali, rasilimali watu na rasilimali fedha. Tayari tumeanza juhudi za kuimarisha mahusiano ya TCD na wadau wengine wa demokrasia nchini wakiwemo asasi zisizo za kiraia, AZAKI na washirika wa maendeleo. Ni matarajio yangu kuwa vyama wanachama wa TCD tutafanikiwa kufanya mkutano mkubwa wa kitaifa wa haki, amani na maridhiano ili kuanza kuchukua hatua za kufanya marekebisho muhimu katika kujenga demokrasia yetu na kuimarisha mshikamano. Ndugu wajumbe, mtakubaliana nami kuwa moja ya jambo ambalo linakiweka chama chetu kwenye mtihani mkubwa ni kuwepo kwake kwenye serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Kwa upande wa Zanzibar, chama chetu kimo serikalini, na hivyo pamoja na kufanya shughuli zake za kisiasa kwa mujibu wa sheria, lakini pia kinapaswa kuwa na sura ya chama ambacho kimo serikalini. Kwa upande wa bara, chama chetu ni chama cha upinzani. Hata hivyo, washindani wetu wa kisiasa kila wakati wanatukumbusha kuwa sisi ni sehemu ya serikali, na hivyo hatuna haki ya kuonekana kama upinzani upande wa Tanzania bara. Licha ya kwamba wanachama wamejitahidi kutetea taswira ya chama kwenye maeneo mbalimbali na kwenye mijadala mbalimbali, changamoto hii bado ipo, japo imeanza kufifia. Imeanza kufifia kufuatia kazi mbalimbali za kisiasa ambazo tumekuwa tukizifanya. Napenda nichukue fursa hii kutoa pongezi za dhati kabisa kwa ngome ya vijana ya chama chetu.
Kwa kazi kubwa ya kuibua masuala muhimu ya wananchi. Msimamo wa vijana wa hivi karibuni katika suala la bodi ya mikopo ya wanafunzi umepaisha taswira ya chama chetu kama chama ambacho kinajali masuala ya watu. Na wasihi ngome za chama zingine zifuate mfano huu wa ngome ya vijana katika kukabiliana na mtihani huu wa kuwa serikalini Zanzibar, wakati huo huo kuwa chama cha upinzani katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe, chama chetu cha ACT Wazalendo bado kina wajibu kwa umma. Kwa upande wa Tanzania bara, kuendelea kusimamia serikali kwa kufanya kazi za chama cha upinzani za kuisimamia serikali, kukosoa sera za serikali iliyopo madarakani na kupendekeza sera mbadala zitakazoboresha maisha ya wananchi. Kwa upande wa Zanzibar, ni wajibu wa chama chetu kutoa maelekezo kwa wanachama wake waliopo serikalini kutimiza wajibu wao wa kuwatumikia wananchi, kurekebisha kasoro za kiutawala na kukosoa pale ambapo sera zinazotekelezwa zinarudisha nyuma maendeleo ya watu wetu. Chama chetu ni lazima kiendelee kukosoa serikali pale ambapo tunapoona mambo hayaendi sawa na kushauri namna ya kuboresha. Tusiogope kuikosoa serikali kwa hoja, kwani kukosoa serikali ni tukio muhimu sana na la kizalendo. Narudia tena, wajumbe wa halmashauri kuu ambao ni viongozi wa mikoa, tusiache kazi yetu ya kuwa chama cha upinzani. Tusiiache kazi hiyo. Ndugu wajumbe, moja ya eneo ambalo tunapaswa kujielekeza ni kusimamia serikali katika matumizi ya fedha za umma. Katika bajeti ya serikali inayotekelezwa sasa, serikali ilipitisha tozo mbalimbali ili kukuza mapato ya serikali, lakini tozo hizo zimekuwa mzigo mkubwa kwa wananchi. Pamoja na kutoa maoni ya kuondolewa tozo hizo, serikali iliendelea nazo na kusisitiza umuhimu wake na hata kueleza maeneo ambayo tozo hizo zitaelekezwa kwa matumizi. Hata hivyo, serikali hiyo hiyo ilipopata fedha kutoka shirika la fedha la kimataifa IMF ilitoa maelezo yanayoonyesha kwamba fedha hizo huelekezwa kule kule ambako fedha za tozo zilielekezwa. Natoa rai kwa serikali kuwaeleza wananchi kwa uwazi na mara kwa mara matumizi ya vyanzo hivi tofauti vya mapato, na kwamba yale maeneo ambayo fedha za IMF zinachukua nafasi ya tozo, basi tozo hizo ziondolewe au ili kupunguza mzigo kwa wananchi. Serikali irejee utaratibu wa kutangaza kila mwezi makusanyo ya mapato kutoka kwenye vyanzo vyake mbalimbali na zimeelekezwa wapi katika matumizi, ili kuwawezesha wananchi kufuatilia matumizi hayo katika vijiji na mitaa yao. Natoa rai pia kwa viongozi wa chama wa majimbo yote nchini kuweka mfumo maalum wa kufanya ukaguzi wa umma, public audit, wa fedha za tozo na zile za IMF na kwa chama mara kwa mara, ili uongozi wa chama uweze kupaza sauti pale ambapo tunaona matumizi ya fedha yanafanyiwa ufisadi. Huu ndio wajibu wa chama cha siasa cha upinzani. Wajibu huu pia unawezeshwa na makubaliano kati ya serikali na IMF, ambapo inatakiwa kuwepo kwa uwazi mkubwa katika matumizi ya fedha zao. Ndugu wajumbe, hivi sasa kuna zoezi la kinachoitwa kuwapanga wafanyabiashara wadogo wanaoitwa wa. Nyinyi viongozi wa mikoa mna wajibu wa kuwasemea wafanyabiashara wadogo. Mnaalikwa kwenye vikao vya baraza la ushauri la mikoa yenu RCCs. Wasemeeni watu hawa. Tumieni njia mbalimbali za mawasiliano kuwasemea wananchi. Lakini msio walalamikaji tu. Toeni mapendekezo ya majawabu. Changamoto ya wafanyabiashara wadogo haijaanza leo, lakini masuluhisho yake yamekuwa ya kisiasa mno. Watawala waliamua kuwatumia wamga kisiasa kwa kuwapa kilichoitwa vitambulisho vya wamachinga. Tuliwapinga watawala kwani tulijua kwamba hili ni jambo la kitapeli. Tulisema huwezi kutibu changamoto ya wamachinga kwa kutoa vitambulisho.
Umachinga ni zao la mfumo wetu wa uchumi. Uchumi wetu hauzalishi ajira rasmi za kutosha. Ndio maana leo mtaani kuna wamachinga wenye shahada za chuo kikuu. Ultimatums haziwezi kutatua tatizo kubwa namna hii ambalo ni zao la uchumi duni usiozalisha ajira. Tulipokuwa tunaongoza manispaa ya Kigoma Ujiji kabla ya uchafuzi wa mwaka 2020 kutupora, tulikuta tatizo kubwa la kina mama kufukuzwa na migambo wa manispaa kuuza samaki zao jioni katika mji wa Kigoma. Kuzuia uharamia ule wa kufurusha kina mama na samaki zao na kuwatia umaskini. Tukaamua kuanzisha soko la jioni kwa kufunga mtaa mmoja pale kata ya Mwanga Kaskazini, mtaa wa mzee wetu Bakari Menge. Leo hii mtaa ule umekuwa maarufu. Tulipata msaada kutoka shirika la Danida kuweka pavements na kuweka taa za usiku. Mtaa wa kivutio katika mji wa Kigoma. Tulionyesha tofauti yetu na CCM kwa mfano halisi. Tulionyesha tofauti yetu na CCM kwa mfano halisi.